Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi surati al-Kahf, anasema Mwenyezi Mungu katika surati al-Kahf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Na usiseme jambo lolote kwa utalifanya kesho, illa an yasha Allah, illa atakapopenda Allah. Bimaana ukisema kuwa nitafanya kitu fulani au jambo fulani au nitamtembelea fulani, sema insha Allah, sema atakapopenda Allah, atakapopenda Mola mtukufu. Kisha Allah anasema wadhkur rabbaka idha nasit, na mkumbuke Mola wako pale utakaposahau. Utakaposahau kusema insha Allah, leta dhikri, leta kumkumbuka Allah kwa kusema mfano astaghfirullah, alhamdulillah, subhanallah wama shabaha dhalik. Allah anamalizia kwa kusema waqul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Sema asa, nasema asa anijaalie Mola wangu uongofu uliokuwa bora kuliko huu, anihidi, aniongoze uongofu uliokuwa bora kuliko huu. Ndugu zangu katika imani, mafundisho ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama tuyachukue bin nawajid, kwa magego, kisha tufundishe watoto wetu, tujalie majumba yetu raudha min riyadil janna. Anatajwa Allah, anatajwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusiyawache majumba yetu kama makaburi, na tukithirishe adhkari za kila siku asubuhi na jioni. Asa Mwenyezi Mungu atujalie lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.